Nadhani wananchi wote hapa mnanijua Kariakoo. Ndugu waziri, mwenye waziri mkuu, samahani kwa kukusumbua kutuleta hapa. Tumekuja kukulilia kero zetu. Kwanza, diwani haonekani. Pili, tunaweza kumsamehe kaka yetu Zungu, labda bunge limemzidi. Diwani hayuko kusikiliza hoja zetu. Kuna wale watu wataka baba. Kero! Kuna mama wataka ni kero. Waziri mkuu, naomba twende kaone duka langu ni chambu chambu, nimeshafilisika. Nalipa taka. Anakuja kuniambia store. Store inazalisha taka waziri? Store inazalisha taka? Yaani wamekuwa kero ingine. TRA sasa hivi wanatufuata mpaka nyumbani jamani. Oh. Naomba namba yako, naomba namba ya mtu wa TRA niwarushie picha, sitaki majungu. Wakija kutufuata na kusendia picha, gari na pesa tunazotoa. Tunanyanyasika watu wa vipodozi. Tunanyanyasika, tunakuwa kama mbwa. TRA wanatufuata nyumbani kwa nini? Nyumbani kuna ofisi? Kuna ofisi? Wanatutishia oh, tutasizi. Kwa hiyo tukadange. Tukadange. Naomba waziri mkuu, na mengi ya kukwambia, lakini hapa sio mahali kwa kumwaga mpunga. Naomba namba nije chemba. Sivyo nitahatarisha maisha yangu. Naomba nipe appointment. Appointment. Mimi ni mama Kariakoo, nimekuja Kariakoo nikiwa mdogo, nimeishia darasa la 7, nimeshauza nyumba yangu kwa haya majanga, nyumba mbili. Naomba nikupe appointment za kweli. Ukiwapeleka polisi unageuka nao. Ndio umepeleka ulaji. Mimi nikipeleka mtu polisi naambua kichaa, mara sijui nini, tumekuzoea. Sasa nataka mazoea mkate, naingia kwa waziri mkuu. Asante sana baba. Karibu na kule kwetu kwenye vipodozi, tumnunulie, tumpe mama sabuni, shawa jeli, apendeze.
Nakushukuru sana. Naye nataka namba pia waziri mkuu, utaipata. Nashukuru. Nashukuru. Haya, ngoja tuende hapa, aliyevaa kofia na baadaye yule mwenye t-shirt ya kijani, alafu tarudi hapa. Sawa.